Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea dawa, nimekuletea mzizi mmoja kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la kwikwi. Kwikwi, kuna mtu anakuwa na kwikwi ya kubana, ile kwikwi inabana kwa muda mrefu, wakati mwingine si kwa muda mrefu, lakini inarudia rudia. Unakuta kwa siku inakuja mara mbili, mara tatu au zaidi kwikwi. Kwa hiyo leo nimekuletea dawa, nimekuletea mti mmoja. Huu ni mzizi wa mti unaoitwa mkwamba, wengi wanauita mkwamba maji. Naam, mkwamba maji. Hii ni dawa nzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia kutoa tatizo la kwikwi, iwe kwa mtoto au kwa mtu mzima. Ni nini cha kufanya? Basi baki nami tuendelee kuelimishana kwa hichi kidogo kilichokuwepo. Naam, nini cha kufanya? Tafuta jiwe la aina hii. Hili ni jiwe ambalo ni jiwe linakuwa kama limejitengeneza, limejiumba. Utakuta ni jiwe limetengenezwa tayari mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Mawe haya yapo katika milima ama chini, katika mabonde, unaweza kukutana na hii jiwe maarufu hulugo, inaitwa hulugo. Ukikutana na jiwe kama hili, naam, jiwe hili ndilo jiwe ambalo linaweza kutengeneza muunganiko wa dawa yako ya mti huu wa mkwamba. Utafanya nini? Utatafuta chombo, mfano hapa sisi tuna hili ni daftari letu. Mti huu unasagwa pamoja na hii, yani utasaga na jiwe. Kwa hiyo utatumia kusaga na jiwe, mfano bismillah, hivi kama namna ambavyo unaweza kuona dawa hii ya mkwamba maji inasagwa pamoja na jiwe. Naam. Basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akikubali, dawa hii ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu sana kwa mtu ambaye anasumbuliwa na kwikwi. Naam, kwa mfano hii inatutosha kabisa. Hii ni dawa yetu ambayo tayari tumeshaisaga kwa kupitia jiwe hili. Hili jiwe ndilo litakalotumika kumtibia mtu ambao anasumbuliwa na shida hiyo. Dawa hii utaweka mafuta, utatia mafuta, utachanganya mafuta yoyote, ikiwa ni mafuta ya zaituni ni mazuri zaidi, lakini kama yatakosekana unaweza kuweka mafuta ya nazi, mafuta ya nyonyo na mafuta menginewe unaweza ukatumia. Naam, unasubiri wakati ule ambao mtu tayari kwikwi ile imeshika kwikwi. Kwa hiyo muda ule ambao ile kwikwi inakuwa imeshika, naam, ndo muda ambao unatumia kufanya hii. Kwa hiyo utakuwa unachovya dawa hii, utakuwa umeitia mafuta, unachovya, unampaka mtu pahala ambapo kwikwi inaanzia hapa. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni kwikwi ambayo inaambatana na kichomi au inaweza ikawa ni kwikwi kama kwikwi. Dawa ni hii, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akijalia, kila kitu kitakuwa ni kheri. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikupe dawa hii. Nenda katafute mti unaoitwa mkwamba, mkwamba maji, alafu utatafuta jiwe kama hili, utasaga, kisha dawa hii ndo utatumia kumweka mtu ambaye ana kichomi au ana kwikwi imechanganyikana na kichomi. Mti huu huweza kutoa tatizo hilo kabisa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akijalia. Naam, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.